Wilson Nangu afichua kinachoibeba Simba. Beki wa klabu ya Simba Wilson Nangu amefunguka na kueleza namna mazoezi na nidhamu aliyojifunza alipokuwa akiitumikia JKT Tanzania vinavyoendelea kumsaidia katika maisha yake ya soka akiwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Wilson Nangu alijiunga na Simba akitokea JKT Tanzania baada ya kusaini mkataba wa miaka 3, hatua iliyotokana na msimu mzuri aliyouonesha akiwa na timu hiyo ya jeshi, ambapo alifanikiwa kufunga mabao mawili pamoja na kutoa asisti mbili, akionyesha uwezo mkubwa katika safu ya ulinzi. Wilson Nangu amesema tofauti kubwa kati ya kucheza JKT Tanzania na Simba ipo kwenye idadi ya mashabiki pamoja na presha ya ushindani, lakini misingi ya kazi, mazoezi na nidhamu aliyoijenga awali imekuwa ikimsaidia kuhimili mazingira hayo mapya. Ameeleza kuwa mazoezi ya Simba ni ya ushindani mkubwa na yanahitaji umakini wa hali ya juu, lakini kutokana na mafunzo aliyoyapata JKT Tanzania ameweza kuendana na kasi ya timu na kujifunza haraka mahitaji ya benchi la ufundi. Wilson Nangu amesisitiza kuwa kupumzika baada ya mazoezi ni jambo muhimu katika kujenga mwili na kurejesha nguvu. Huu ni utaratibu aliouzoea tangu akiwa JKT na una mchango mkubwa katika kuimarisha kiwango chake uwanjani. Kama unavyojua, kazi yetu ni ngumu. Mazoezi yanahitaji nguvu nyingi, hivyo kupumzika baada ya mazoezi ni sehemu ya kuhakikisha mwili unarudi katika hali nzuri na kujiandaa kwa changamoto zinazofuata, amesema Wilson Nangu. Amesema anaendelea kujifunza na kufanya kazi kwa bidii ndani ya Simba, akiamini nidhamu, uvumilivu na mazoezi ya mara kwa mara ndio silaha zitakazomsaidia kufikia malengo yake binafsi pamoja na yale ya klabu hiyo kongwe nchini. Na hiyo ndiyo siri ambayo ameitoa Wilson Nangu. Ni siri ambayo ameitoa Wilson Nangu na kuweka wazi kuwa kiwango chake kinachoonekana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo amesema wazi kabisa kuwa mazoezi aliyopitia akiwa na JKT Tanzania ndiyo yanayomsaidia kwa kiasi kikubwa kuhimili ushindani, kasi na presha kubwa iliyopo ndani ya Simba kwa sasa. Wilson Nangu ambaye ni miongoni mwa wachezaji chipukizi waliopata nafasi ya kujiunga na Simba akitokea JKT Tanzania amekuwa akionyesha dalili za mchezaji mwenye nidhamu, nguvu ya mwili, stamina ya hali ya juu pamoja na utayari mkubwa wa kupambana kila anapopewa nafasi, na wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani kinamtofautisha na wachezaji wengine. Ndipo mwenyewe alipofunguka na kusema kuwa mazingira ya mazoezi ya kijeshi aliyopitia JKT yalimjenga kisaikolojia, kimwili na kiakili. Nangu anasema akiwa JKT Tanzania alikuwa akifanya mazoezi magumu magumu sana yenye nidhamu kali, mazoezi ya asubuhi na jioni, kukimbia umbali mrefu, kufanya kazi chini ya presha na maagizo makali, hali ambayo ilimzoesha mwili wake kufanya kazi kwa kiwango cha juu bila kuchoka haraka. Na anapokuja Simba anakutana na mazoezi ya ushindani mkubwa, lakini mwili wake tayari ulikuwa umezoea kazi nzito. Ameeleza kuwa tofauti ya Simba na timu nyingine ni ushindani wa nafasi. Kila mchezaji yuko tayari, kila mchezaji ana uwezo, hivyo ukilegea kidogo tu unajikuta unapoteza nafasi. Lakini kwake amekuwa akijihisi yupo tayari muda wote kwa sababu JKT ilimfundisha nidhamu ya kazi, kujituma bila kusukumwa na kuheshimu majukumu. Wilson Nangu anaongeza kuwa mazoezi ya JKT yalimpa uwezo mkubwa wa kuweza kukimbia kwa dakika 90 bila kushuka kiwango, jambo ambalo ni muhimu sana kwa kiungo wa kati ndani ya mfumo wa Simba ambao unahitaji mchezaji anayekata pumzi, anayeunganisha safu na anayerudi haraka kusaidia ulinzi. Akiwa na Simba amekutana na wachezaji wakubwa, wachezaji wa kimataifa na wenye uzoefu, lakini haoni presha hiyo kama mzigo kwa sababu tayari alishapata mazingira yanayohitaji uimara wa kiakili na mwili. Kauli yake imewapa picha mashabiki wengi kwamba JKT Tanzania sio tu timu ya kawaida bali ni sehemu inayoweza kumjenga mchezaji kwa misingi imara kabla ya kuingia kwenye klabu kubwa kama Simba au Yanga, na hii inaendelea kuthibitishwa na wachezaji kadhaa waliopitia JKT Tanzania na kuja kufanya vizuri kwenye timu kubwa. Kwa upande wa Simba, benchi la ufundi linaonekana kufurahishwa na aina ya wachezaji kama Wilson Nangu ambaye hawalalamiki mazoezini, wanapambana, wanafuata maelekezo na wana kiu ya kujifunza kila siku, na hii inamuweka Nangu kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kupata dakika zaidi kadi msimu unavyozidi kuendelea. Mashabiki wa Simba Wameanza kumuona kama mchezaji wa baadaye wa klabu, hasa kutokana na nguvu, nidhamu na utulivu wake uwanjani, na wengi wanaamini kuwa kama ataendelea na mwenendo huu basi anaweza kuwa muhimili muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba kwa miaka ijayo. Wilson Nangu anahitimisha kwa kusema kuwa anamshukuru Mungu, anaishukuru pia JKT Tanzania kwa kumjenga na anaishukuru Simba kwa kumpa jukwaa kubwa la kuonyesha kile alichojifunza, na anaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuilipa Simba kwa imani walionayo kwake. Kauli hii imekuwa somo kwa wachezaji wengi chipukizi kwamba safari ya mafanikio haianzi moja kwa moja kwenye timu kubwa, bali maandalizi ya msingi, nidhamu na kujifunza kuvumilia ugumu ndio nguzo ya mafanikio ya muda mrefu kwenye soka la ushindani. Na mtazamaji wetu wa Malkia wa Soka, endelea kuwa nasi. Cha muhimu wewe ni kusubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kitufe chekundu yenye jumlisha, utakuwa umesubscribe, like, share, comment ili na wengine waendelee kuenjoy taarifa zetu. Mimi ni Queen Lizzy, hadi wakati mwingine, bye bye.